Referee wa mchezo wa jana, kuna baadhi ya mambo nadhani maamuzi yake kwenye baadhi ya vitu hayakuwa sahihi. Nakubaliana na hilo kabisa.
Okay.
Mfano kadi nyekundu kwenda kwa Yusuf Kagoma, kusema la ukweli, alikuwa amefanya foul, ni technical fouls ile.
Yeah.
Haikuwa mbaya kwa kiasi hiko, na angekuwa ameenda kukanyaga pale chini kwenye enka, tungesema amepewa kadi ya manjano kwa dhamiri yake, kwa sababu waga sheria iko wazi, ukienda kumkanyaga mchezaji kwenye enka, hata kama hukumpata vizuri lazima uadhibiwe, kwa sababu ni hatarishi. Maeneo kama yale pale yanasumbua sana kupona kwa wachezaji ambao wamepata injury kwenye hayo maeneo, unaweza ukawa unaona.
Yeah.
Lakini kwangu mimi nadhani haikustahili kutolewa kadi nyekundu.
Lakini kwa mara ya kwanza wanakuambia kwamba Kagoma alikuwa tayari ashapewa kadi ya njano, si ndivyo?
Lakini Kagoma ana kadi ya manjano ya kwanza, so mimi natafsiri hiyo kadi iliyotoka ambayo ilisababisha red card itoke.
Yeah.
Ile ya kwanza mimi sina shida nayo, alideserve.
Kadi ya njano ya mara ya pili?
Lakini ya pili kwangu mimi nadhani kulikuwa na namna ya kumuonya tena, si kutoa kadi nyekundu, kadi ya njano ya pili.
Okay.
Alienda kuiathiri Simba kwa namna moja ama nyingine. Lakini eneo ambalo mimi sikubaliani na watu wengine ni eneo la bao la Steve Desa Mukwala.
Yeah. Okay.
Kwa sababu sisi tunafanya analysis kupitia televisions ambazo zina haki miliki ya kuonyesha mchezo.
Yeah. Yeah.
Kwa wale ambao wamepitia haya masomo ya picha watanielewa kwamba ile picha ile kamera iliyotuonyesha lile tukio ilipiga vertical.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna engo ambayo sisi hatuoni.
Hatuioni.
Mimi nilitamani tupate ile ambayo iko horizontal. Kuna ile kamera ambayo inakuwaga chini kabisa, ndio ile ambayo ingetusaidia sisi kuchora mstari mzuri.
Tunaweza tukachukua kama kamera ambayo ilituonyesha kulia na kushoto kwenye upande wa goli la RS Berkane.
Yes, umeelewa?
Okay.
Kuna mazingira kama yale pale ambayo ndio yalistahili kutuonesha, lakini ukiangalia lile bao lenyewe lina incidence mbili.
Okay.
So kwangu mimi pia napata ukakasi wa kulielezea ni incidence ipi ambayo ilisababisha lionekane si bao. Ya kwanza ilikuwa ni inaonekana kama mpira umegusa mkono wa Steve Desa Mukwala, alafu ya pili inaonekana ni offside. So kwenye hizo incidents mbili maanake mwamuzi yeye kachagua iliyo moja.
Okay. Okay.
Lakini jambo la pili,
Japokuwa zote zingefanya bao lisiwe bao.
kwangu mimi hiyo ya mkono haina mashiko, kwa sababu mkono unaonekana kwenye bega, haina mashiko.
Okay.
Lakini ya offside inaweza kulifanya lile lisiwe bao, kwa sababu mimi sijapata clear video ambayo inanionyesha kwamba kwa kuchora mstari huu na kwa kuzingatia hii, mind you, kwenye sheria sasa hivi ya offside, Fabiola, hata kama umezidi sentimita 5,
Okay. Kwenye bega.
yani hata kama ni mguu tu umezidi sentimita 5, hiyo sio bao.
Kwa heri.
Rejelea mabao yaliyokataliwa ya World Cup.
Yeah.
Angalia jinsi tulivyokuwa tunachora. Imagine kuna bao moja lilikataliwa la Ufaransa, ilikuwa ni kabega tu kadogo, kabega kadogo sana.
Nika kitu tu kamesogea tu.
So kwangu mimi nadhani tukitumia ushahidi wa baadhi ya matukio yaliyotokea, kama ile ni offside, mimi kwangu sina shaka na mwamuzi alifanya kazi yake.
Okay.
Lakini shida ambayo iko ni kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao mara zote timu yetu isipobeba kombe tunatafuta kiambaza cha kujibanza.
Sababu.
Young Africans walikosa kombe mbele ya USM Alger, malalamiko yakawa bao la ugenini, lakini wao ndo waliruhusu nyumbani kufunga mabao 2-1 na kule wakaenda kufunga bao 1-0.
Yeah.
Sasa bao la ugenini lililomnufaisha Berkane ndilo lilomnufaisha Simba wansa kwenye time fulani kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kuna namna hata Yanga mwenyewe limemnufaisha hilo bao la ugenini.
Yeah.
So mara zote waga tunatafuta wapi ambapo inabidi tupeleke.
Unajiegemeza.
Wakati ambapo Yanga wanalalamika na bao lao la Stephen Keshi dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga walifika mpaka kwenye hatua ya penalty shootout.
Mamelodi.
Kwa nini nyinyi kama mlikuwa mko bora, kwa nini hamkufunga hizo penalty shootout?
Mlipoteza nafasi nyingi.
Kwa sababu okay, lile bao limekataliwa.
Tufanye halipo.
Family lie.
Nafasi nyingine.
Nafasi imeshapatikana.
Umeelewa? Jana wakati ambapo analaumiwa mwamuzi wa mchezo wa jana, Simba amepiga shot on target moja.
Sasa unategemea nini?
Halafu Berkane amepiga shot on target 6.
6.
Umeelewa? Simba jana wamekosa clear chance karibia 2.
Zile chance mngezitumia.
Kuna chance ambayo Shomari Kapombe aliipata akadundisha mpira.
Ghafla kaenda.
Ehe. So kuna mazingira ambayo mimi nadhani tunatengeneza mazingira ya kulalamika ionekane si kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu ya kubebwa. My friend, pamoja na madhaifu mengine ambayo mwamuzi alikuwa nayo kwenye mechi ya jana, still bado Berkane walikuwa na ubora wao ambao umewasababisha wabebe kombe.
Walikuwa na ubora wao. Kwa hiyo tuseme tuachane.
Mind you, na kukumbusha kitu kimoja.
Yeah.
Sorry. Pyramids yuko kwenye hatua ya fainali. Kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Orlando Pirates pale kwa Madiba yalikataliwa mabao haya
mawili.
Imagine huko ugenini yamekataliwa mabao haya.
Yamekataliwa magoli mawili.
Pyramids ameenda kwake akaenda kumfunga Orlando Pirates.
Inaonyesha kwamba kule sawa ulikuwa bora, umepoteza nafasi. Upo nyumbani, onyesha ubora wako pia.
Unafanya nini? Sasa kama issue ilikuwa ni kufunga mabao, Simba walikuwa na time, nafasi walitengeneza. So kwangu mimi nadhani mwamuzi tunamtumia kama eneo la kisiasa la kujikosha. Ana mapungufu yake ndio, sikatai. Kuna baadhi ya maeneo amezingua ndio, sikatai, lakini sio sababu ya Simba kukosa ubingwa.
Kunao baadhi ya situation ambazo zilitokea baada ya mapumziko ya ile ya kipindi cha kwanza cha dakika 45, wachezaji kuanza kushautiana. Na I think so kama sina mawazo mazuri, maybe unaweza ukanikosoa. Kwenye upande wa Kagoma, Ngoma pamoja na Pinpin Kamara.
Ngoma
Tunaweza tukaimention ile kama ni kwa sababu ya Pinpin Kamara kurudisha mpira kwenye kwa, yani tuseme ameshatoka nje ya box. Alafu akaenda akapiga mpira ukarudi kwenye 18.
Nyuma.
Hii ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo ingeweza kupelekea hata kutoka kimchezo.
Sasa unajua sometimes zikitokea incidents kama zile za wachezaji kutoelewana, sababu inakuwa si moja, zinaweza zikawa ni nyingi sana.
Okay. Okay.
Either kuna maelekezo ambayo mlipewa kwamba inabidi mcheze hivi, alafu hujayafanyia kazi.
Hujafanyia kazi.
Na kwenye mechi kama ile, kila mmoja kuna namna akipanic, kuna namna ambavyo anamuelezea mwenzie.
Yeah.
Mimi napenda kukosolewa lakini si kutukanwa wakati nakosolewa.
Yeah.
I don't know, ile ni incident ambayo inatia ukakasi sana kwenye kuielezea, lakini tunaweza tukaelezea kilichotokana na kilichotokea.
Yeah.
Hakuna kitu kiliniudhi mimi kama kuwaona wachezaji wanabishana na wanavutana mbele ya mashabiki tena uwanjani.
Mbele ya mashabiki ndani ya uwanja.
Kwangu mimi kile kilikuwa ni jambo la ajabu sana katika football kwa sababu nyinyi mna dressing room, mna maeneo ya kwenda kutukanana, kuvutana, yes, kuvutana na kusemana jinsi mnavyoweza.
Na tena walikuwa na wakati mzuri.
Mkishaingia huku uwanjani msionyeshe madhaifu yenu, kwa sababu kwenye ile tukio tayari Simba anaongoza bao 1-0.
Kitu kingine.
Maana yake ilikuwa ni time ya kuanza kuambiana tunaweza So nyinyi mnavosigana vile, maanake Berkane wao wanapata zaidi confidence kama hawa jamaa wanavutana, yani whether nyinyi hiyo itawaathiri ama haitowaathiri, lakini kwao inawaongezea confidence like kama hawa jamaa tumeweza kuwabana hivi, wanazozana hivi, kipindi cha pili tunaenda kubana zaidi na uwezekano wa sisi kwenda mbele.
Tufanyeje? Tuongoze. Yeah. Wanazozana tu wenyewe.
Na utaona kabisa kipindi cha pili the way ambavyo Berkane walivyoanza ni tofauti kabisa na kipindi cha kwanza.
Tofauti kabisa.
So kuna namna ambavyo mimi naweza sema ni tukio la kitoto lilitokea, hususan kwenye mechi kama ya fainali.
Yeah.
Kupanic kwenye football kupo, kwenye kazi kupo, lakini kuna maeneo ambayo unahitaji kujishusha. Pinpin alikosea, lakini Fabrice Luamba Ngoma alikosea zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa nini mimi nasema hivyo? Kwa sababu yeye tayari ana experience kubwa ya kucheza hii michuano, ana exposure kubwa.
Yeah.
Sometimes kuna ile kumpa mtu ushindi ili mambo yaishe, kwamba okay, nimekudharau, ni mdogo wangu, tutaongea vyumbani.
Yeah. Kujishusha.
So kile kitendo cha yeye sasa kuonekana amekasirika zaidi, kwa sababu walianza kuanzia uwanjani wakaja mpaka kwenye running track huku, unaweza kuona kwamba manake kuna maneno viliendelea hata kama walishawaachanisha.
Yeah. Mnavutana mpaka mashati.
Kwangu mimi ile haikuleta picture nzuri, ni picha mbaya, ni picha mbaya. Walikuwa wana sababu ya kusigana Nyuma ya migongo ya mashabiki, sio mbele ya migongo ya mashabiki.
Ile inaweza ikawa ilipunguza tuseme ile teamwork kwa namna.